لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أنها اختفت عن عيون الناس. Pepo imeitwa janna kwa sababu ya kutoonekana. Kadhalika aljinnu summiya biljinni li'annahu ikhtafa an a'yuni nnas. Hata jini kaitwa jini kwa sababu haonekani. Aljinnu, aljinna, jim ikiwa na kisra inakuwa jinna, na ikiwa na fatha inakuwa janna. Wa hunaka farqun baina aljinna wal janna, na iko tofauti baina ya aljinna bikasri aljim wal janna bifathi aljim. Inapokuja aljinna inakuwa majini, kama Allah alivyosema katika suratu As-Safat, kurasa za mwisho mwisho kabisa. Allah anasema walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun. Na ama hakika majini wametambua wazi ya kuwa iko siku wataletwa. Ikiwa aljinna jim ikiwa na kisra ni majini, na ikiwa aljanna jim ikiwa na fatha maana yake pepo. Jini hakuitwa jini isipokuwa haonekani hapa ipo. An-nafyu al-mahdhu laysa tawhidan wa kadhalika al-ithbatu bidun an-nafyi laysa tawhida. Innama at-tawhid al-khalis an-nafyu wal-ithbatu ma'an. Tauhid lika ni muhadhir aseme la ilaha illa Allah, na Waislamu waseme la ilaha illa Allah. Na Allah anasema katika mwisho wa suratu Al-Isra, wakabbirhu Ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal amepokea katika Musnad yake hadithun sahih, hadithi sahih ni hadithi Anas ibn Malik. Wacha nikupeni hadithi alafu ni stop, alafu ni wakaribie wapenzi kwa ajili ya Allah, muulize kile ambacho mnataka kuuliza juu ya somo ambalo mmepata kulisikia. Nashangaa muda umekwenda mbili kasoro, adhana zinasikika. Tunaomba tu ikiwezekana tumalize kila kitu, tuadhini, tukimu, tuswali. Tunaomba ruhusa hiyo wahusika. Swala kumbe ni 2:30 inshallah. Anas ibn Malik anasema moja ya masiku tulikaa na Bwana Mtume Muhammad msikitini, katika msikiti wake Thani al-Haramain, msikiti wa pili kwa utukufu. Mtume taban alikuwa akielekeza, akifundisha, akiwakumbusha. Ghafla akastop, akanyamaza, akakatisha mazungumzo yake na darasa zake, akasema, hebu sikilizeni, safirisha akili yako kuwa pamoja nami, angalia hili tukio. Akasema, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawaingilia humu ndani, ataingia, atawatokea mtu katika watu wa peponi. Nikupeni mfano, wabil mithali yattadhihu almaqal, kutokana na mifano mazungumzo yanaeleweka zaidi, si ndio? Tunakumbushana hapa. Ghafla nisimame, nashangaa vipi? Nasema ndugu zangu, anayetaka kumjua mtu wa peponi sasa hivi anaingia katika mlango huu. Mtaangalia, muangalie habari hizi. Anasema khairu khalqillahi Muhammad, ambaye amesifiwa katika suratu Najmi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuwa mwenye kupiga ramli akajua sasa hivi anaingia fulani. Jalabat hakujua mtu, na nyota nyota na nani hakujua mtu, na hamna nyota wala nini katika Uislamu. Hizi zote ni uongo na kuwadanganya watu. Nyota zina kazi tatu kwa mujibu wa hadithi za Mtume. Tuko ndani ya tauhidi, ulinzi kwa ajili ya dunia, ushahidi. Allah anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, hakika tumepamba mbingu ya dunia kwa nyota. Alafu kazi ya pili akasema waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukajalia nyota zile kazi yake ya pili ni kupiga ulinzi kwa mashetani. Hizi ni kazi mbili, si ndio? Kazi ya tatu imekuja katika suratu Al-An'am. Allah anasemaje? Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr. Ni yeye aliyekujalieni nyota ili nyinyi wasafiri mupate kuongoka katika kiza cha baharini na baharini. Zaidi hapo hamna. Nyota yako ya fisi, mi fisi wapi kwenye mwili wangu nionyeshe. Nyota yako wa kenge, kenge kapata nini kwenye sura yangu mimi? Nyota yako wa simba au si uongo huu? Ndio inapelekea mpaka ndoa zinafungwa siku saa 10 usiku, saatul khabar. Na lengo la ndoa, Mtume anasema itangazwe, watu washuhudie.
Usije kuonekana na mkeo watu wakadhani kwamba wewe wazini naye, kumbe ndoa ile kuitangaza saa 10 usiku. Billahi alaikum, ndoa ya aina gani hiyo? Unakwenda unaambiwa 10 usiku, ya shekhe na bi harusi na matongo tongo, kinywa bado kinanuka, naozeshwa, hata mswaki hajapiga. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo kabisa watu wa nyota, hata kama watapatia japo mara moja. Tulikuwa tukizungumzia nini?
Yatlu alaykum
Tumehama kidogo, tumeenda nyota, tunaenda wapi?
Yatlu alaykum alana rajulun min ahli.
Yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, kumbe mko fiti. Atawatokea mtu wa peponi sasa hivi. Masahaba kila mmoja anatamani, lisanu halihim, kana kwamba kila mmoja sema lait, ya ret, ya ret kunta ana, kwa nini mimi sikuchelewa nikawa mimi bwana huyu, sijui atakuwa kidume gani huyu. Vidume na wapo hawajulikani. Unaweza kumuona mchovu mchovu, darwesh darwesh na kusikiliza. Usidhani jamani sisi tunaokaa mbele zenu tumetakasika, tuna matatizo. Msidhani jamani sisi tunakaa mbele yenu ndo wacha Mungu. Wallahi mimi naamini wako wacha Mungu zaidi ya sisi humu ndani, tena watu ambao ni auliya Allah, mawali wa Allah. Usishtuke nikisema wali, naam, neno hilo linajulikana ndani ya Qur'ani, na wali ana sifa mbili ndani ya Qur'ani katika sura Yunus, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum, hakika si vinginevyo mawali wa Allah hawana hofu na wala hawana huzuni. Alladhina amanu wa kanu taqun. Wana sifa mbili tu, so uwe mwinyi bonyenye ndio uwe wali wewe. Ni wale walioamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyeamini imani safi na ucha Mungu ulio safi, hakika ni wali miongoni mwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man aada li waliyan faqad adhan bil harbi, yoyote mwenye kumuudhi kipenzi katika vipenzi vyangu, mawali ambao sifa zao ni kuamini na kumcha Allah, huyo ametangaza vita na mimi nimemtangazia vita huyo. Allah anasema. Kucheki ndugu zangu, aliyeingia ni rajulun min al-ansar, Mtu katika maansari watu wa Madina. Sikia ansar, usije ukasema oh, ansar sunna tayari. Jamani, neno la ansar liko ndani ya Qur'ani na liko ndani ya hadithi za Mtume, si ndio? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal aya 100 katika sura ya 9 Tauba. Ndugu zangu, mmoja katika masahaba wa Madina kaingia mchovu, jina lake alifahamiki nani, hana umaarufu, sisi sio superstar. Tantafitu ma'u alwudu'i bilihiyatihi au min lihiyatihi, maji ya udhu yanachuruzika ndevu zake. Kwanza alikuwa na ndevu maana yake, si ndio? Na ndevu ni sunna, sio? Au kuna mgogoro katika hilo? Kuna mgogoro? Sunna. Tuseme kweli, wewe kama ukuweza kubali kweli sunna, sio kupata dhambi mara mbili. Alafu angalia riwaya ilivyokuja, maul wudu'i bifathi alwaw, waw ina fatha, na waw ikiwa na fatha yani raha mpaka kalifikishe. Wallahi, na miongoni mwa adhabu za kaburi watakazopewa watu na Allah atusitiri na tuhifadhi na adhabu za kaburi ya Rabb, ni mtu kuwa na mam, anachukua maneno huku anapeleka huku, naqilul kalam, ambapo kwa wengi leo inafika sehemu hata katika mihadhara ya mihadhara mbalimbali, si kila anayekuja kimapenzi, mwingine anakuja kiusalama usalama. Iweje utamtia mtu pingu wewe? Nani waweza kumtia pingu? Sawa jamani, au haipo hiyo? Naam. Hakujua kama Mtume kasema kitu juu yake kwamba yeye mashaallah kapita, masahaba wakauchuna. Nisameheni kwa maneno misamiati, nazipenda kwa sababu ni msamiati ambazo mtu anakuelewa haraka.
Unajua ukiwa dai, ukiwa kijana kuna raha yake jamani. Basi huyu bwana kaunga, siku ikaisha. Siku ya pili Mtume karudia katika darasa zake, katika kufundisha kwake wanafunzi wake. Imefika sehemu akasema tena, yattali'u alaykum al-ana rajulun min ahli al-janna, leo tena kwa mara ya pili tena ataingia tena mtu wa peponi katika mlango huu. Angalia bwana Abu Bakar, Umar, al-ashara al-mubashara bil janna, vigogo wako mbele. Huyu nani tena jamani? Wa jana tumemjua fulani, wa leo ni nani? Watu wanatamani wao watoro, wao wanachelewa. Sasa ukichelewa unaweza nani? Kuna mtu kamuuliza siku moja mwana wa chuoni, kwa nini Allah kuniumba mimi zama za mtume nikawa naye mimi? Abashukuru Mungu kwa kuumba zama hizi ukawa umemwamini, umemfuata pasina kumuona. Pengine angekukubalia tamanio lako hili, ungelikuwa wewe ndio Abu Jahali mwenyewe. Kila kitu lazima uridhie jamani. Ndugu zangu, siku ya pili fa idha nafsu ar-rajul bi nafsi al-hay'a, ni sahaba yule yule katika hay'a ile ile, yani sura ile ile. Mara ya pili. Siku ya tatu zote zinamdondokea yeye kura, huko ya kuwa hajui chochote. Mina wewe wallahi, siku ile ile hulali kwako, lazima ukamfuate kwake hodi hodi. Ukujua yotokea pale ulisemwa, tena umesoma vizuri, wewe unatisha, wewe mwisho. Mwisho wa nini? Allah ndio mwisho, huwa al-awwalu wal-akhir. Kuna mwisho hapo bwana? Acheni kufagiliana bwana, si ndio jamani?